Yako bwana.
Salama bwana, baada ya sasa.
Tunamshukuru Mungu. Bwana, unaweza ukatuambia majina yako ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Charles Joseph Labia.
Okay. Charles, unaweza ukatuambia kwa nini siku ya leo uko sehemu hii hapa na kipi haswa ambacho kimekufanya uwepo katika maeneo haya? Kuna tatizo gani au unaweza ukamwambia msikilizaji kitu ambacho kinaendelea?
Kwa kweli kitu cha kwanza namshukuru Mungu kwa kufika sehemu kama hii. Kutokana na kufika maeneo haya, kuna mambo mengi ambayo nimeweza kujifunza kufika sehemu hii. Mojawapo ambacho naweza kukitanguliza kabisa ni kutokana na kazi ya ujasiriamali ambayo ilinipendeza machoni pangu, ikanifanya kufika kama sehemu kama hii, ndio maana nakuwepo kwa sehemu hii.
Sawa sawa, asante sana. Nafikiri ujasiriamali kuna watu wengi sana wanajifunza labda online, mtandaoni, kwenye WhatsApp na kadhalika. Wengine wanajifunza katika madarasa ya YouTube na kadhalika.
Ndio.
Wewe kitu gani haswa ambacho kilikushawishi au kikakutoa, au wewe ni mkazi wa hapa Babati?
Hapana, mimi sio mkazi wa Babati, mimi ni mkazi wa Singida.
Hasa unaweza ukatuambia hasa kitu gani ambacho hasa kimekufanya utoke kule wakati kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kujifunza hata kule ulipo? Kwa nini umeamua kufunga safari wakati kuna gharama, kuna nauli na kuna ada na vitu kama hivyo, malighafi za kujifunza? Kwa nini hujaamua kujifunza online ukaamua kuja moja kwa moja? Unaweza ukatuambia tatizo ni nini hapo?
Kwanza kabisa kuna swali ambalo umeniuliza kwamba sijaangalia gharama. Hii gharama kweli sijaiangalia kwa sababu ujasiriamali ni ajira mojawapo ambayo ni endelevu. Ni ajira mojawapo ambayo ni endelevu kwa sababu ukiangalia mambo ya gharama, gharama kweli ni zipo. Ila ukishapata elimu kama hii, ni elimu ambayo haina mwisho. Kwa sababu gharama unaweza kutumia hii, huu ujasiriamali ni zaidi ya gharama ambazo unaweza kutumia kwa sasa hivi.
Asante sana. Unaweza ukatuambia labda baada ya kufika hapa ni kitu gani ambacho umejifunza au ni bidhaa gani ambayo umejifunza kuitengeneza hiyo bidhaa?
Bidhaa ambayo nimeweza kujifunza ni pamoja na kutengeneza sabuni ya magadi, ndio bidhaa ambayo nimeanza nayo kwa kujifunza.
Asante sana. Hasa una neno gani labda la kuwashauri watu ambao wanakutazama au vijana wenzako ambao labda wanakufuatilia? Una neno gani labda la kuwaambia? Kuna kijana labda leo yupo katika magenge anacheza pool table au anafanya vitu mbalimbali akiamini kwamba hakuna ajira na vitu vingine kadhalika. Wewe una neno gani ambao umefunga safari ukatumia gharama na ukaja kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za magadi? Una neno gani la kumwambia yule kijana ambaye na yeye hana ajira? Una lipi la kumshauri na kumwambia?
Neno la kuambia vijana niwaambie kwamba ajira zipo. Swala la kusema kwamba ajira hamna ni ile fikra ya mtu mwenyewe jinsi alivyofikiria. Ila ajira ni zipo, ajira ni kama huu ujasiriamali ambao mimi nimeweza kujifunza. Kuliko kupoteza muda pale kwenye shughuli ambayo haikupi faida, ni vyema ukafanya ujasiriamali ambao ni ajira endelevu. Kwa mfano mimi nimejifunza sabuni leo hapa. Hii ni ajira mojawapo ambayo ni endelevu, ambayo naifanya kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa hiyo kijana ambaye yuko kwenye sehemu ambayo sio sahihi, mimi ninachomshauri kwamba ujasiriamali ni ajira na ni kiwanda ambacho namiliki mwenyewe.
Na unaweza ukatuambia nini labda umejifunza kwa siku ngapi na mpaka leo ulipofikia, labda una uwezo tayari wa kutengeneza kile ambacho labda umetengeneza pamoja na mwalimu, au utahitaji bado support ya mwalimu, au tayari umeshajenga uwezo wako binafsi wa kutengeneza? Mfano kaambiwa leo tengeneza mwenyewe, utaweza hicho?
Naweza. Kwa muda niliojifunza ni muda wa siku tatu. Ni muda wa siku tatu ambao nimejifunza na bidhaa ambayo inaonekana hapa. Bidhaa yetu ni kama hii hapa ambayo mnaiona. Nimejifunza ndani ya siku tatu. Kwa hiyo bidhaa kama hata mwalimu akiniambia nitengeneze, naweza kuitengeneza.
Sawa sawa.
Ni kazi ambayo sio kazi ngumu, japo kuwa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kufikiria ni kazi ngumu sana. Ila ukitia nia kwenye kazi kutoka moyoni, ni kazi moja rahisi sana ambayo ni nzuri sana.
Asante sana bwana, tunashukuru sana na tunategemea mafanikio makubwa sana kutoka kwako.
Ndio. Asante. Ndio.
Labda ungewaambia nini wateja wako labda wanakutazama, afu kuna mtu anataka apate hizo sabuni ambazo wewe unazitengeneza, labda anaweza akakupata kwa namba ipi? Labda kuna mtu labda yuko Dodoma, yuko Shinyanga, yuko Mwanza, Geita na sehemu zingine zote zile ndani na nje ya nchi, lakini akapenda hii bidhaa ambayo wewe umeitengeneza, na yeye labda ana duka, ana ofisi yake, lakini mwingine pia ni mjasiriamali anataka awe ananunua kwa bei ya jumla kwako na kupeleka sokoni. Sasa wewe unaweza ukamwambia nini yule ambaye anakuangalia? Kwamba labda bwana, unajua hii sabuni mimi naitaka, lakini naipataje? Anakupataje huyu mtazamaji na msikilizaji ambaye anakuangalia?
Asante kwa ndugu mtazamaji na ndugu mwalimu wangu kwa hilo swali ambayo kwamba mteja wangu anaweza kunipataje.
Asante sana.
Kweli bidhaa ni nzuri, unaweza kuipata kwa mawasiliano yafuatayo.
Unaweza ukamtajia namba labda.
Namba yangu ya simu ni 0689 45 34 07. Kwa hiyo popote pale ulipo unaweza kanitafuta, bidhaa hii ikakufikia kwa wepesi na uhakika.
Asante sana. Asante sana. Namba pia utaipata hapo chini kwenye description hapo utaipata, na itakuwa rahisi pia kumpigia huyu mjasiriamali na kumpa kazi yoyote ile ambayo unaona kwamba labda inaweza ikamsupport kwa namna moja ama nyingine, maana ni kijana na ameonyesha nia ya kupambana. Lakini pia nilichokipenda kwake zaidi ni kwamba yale maamuzi aliyoyafanya, yeye ametoka mkoa wa jirani, ametoka Singida, amepanda gari, hakujali gharama wala nini, lakini yeye ametazama kile ambacho alikuwa anatamani kukifanya. Kwa hiyo karibuni sana. Labda mjasiriamali, nikuulize swali.
Naam.
Kwa yule ambaye labda anapenda sasa na yeye kujifunza, sasa mimi nataka na yeye mjasiriamali wa kutengeneza sabuni za magadi, yule unaweza kumwambia nini?
Mimi cha kumwambia kujifunza kupo. Kuna mwalimu kama huyu hapa, mimi mwenyewe nilipata mafunzo kupitia kwake, ila pia ni washauri pia ambao wapo majirani na mkoa wangu au ndani wanaishi ndani ya Singida, kwa somo nililopata kupitia mwalimu, pia wanaweza kumtafuta mwalimu kama mimi niliyofanya haya maamuzi. Anaweza kumfuata mwalimu au anaweza kumuita sehemu, maanake mwalimu anafikika kwa njia yoyote ile, iwe kwa simu, ana kwa ana kama tunavyoonekana hapa. Mimi nilifanya maamuzi ya kumfuata sehemu aliko. Kwa hiyo mimi namshauri yoyote ambaye atahitaji ujasiriamali ataona mbinu rahisi ambayo yeye anaweza kaitumia, aidha kupitia mtandao, aidha kupitia ana kwa ana kama hivi mimi nilivyofanya. Njia ni hizo zote ambazo mtu anaweza kuona ni kwake ni rahisi, ila njia zote zinafikika kwa uhakika na salama.
Bwana mtazamaji, tunashukuru sana na msikilizaji wetu, endelea kufuatilia chaneli yetu ya LODNESS Enterprises. Hili ni darasa la wajasiriamali ambalo linakujia kwako popote pale ulipo. Unaweza ukalike, ukashare, ukacomment pia au ukasubscribe account yetu ya LODNESS Enterprises. Kwa karibu sana.